Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, picha unayoitazama ni picha ya chui, lakini picha ambayo unaitazama ya pili ni picha pia ya chui, na picha ambayo unaitazama ya tatu ni picha ya Harmonize, na picha nyingine pia ambayo unaitazama hapa ni picha ya Harmonize. Mambo yamekuwa ni mazito. Harmonize versus Rayvanny ndo story ambayo inabidi uisikilize mwanzo hadi mwisho, kwa sababu humndani kuna mambo mengi ambayo yote haya mimi ninayo kwa ajili yako, kwa sababu pia sina budi kuhakikisha kwamba unayafahamu. Na story kamili mwana HAS_BILLION, tuanze kwa kuanza na Rayvanny. Kumekuwa kuna ushabiki mwingi baina ya hizi timu mbili, timu Chui pamoja na timu Tembo. Watu wamekuwa wakifunguka mambo mengi sana kuhusiana na Rayvanny, lakini pia watu wamekuwa wakifunguka mambo mengi sana kuhusiana na Harmonize. Lakini kabla sijakupeleka kwenye masuala ya utimu wao ambao umekuwa ukiendelea, naomba nikupitishe kwenye mitandao yao mikubwa miwili zaidi ambayo hii ndio inayowapa nguvu zaidi, na baada ya hapo pia nitakupeleka kwenye baadhi ya mitandao mingine, na kisha pia nitakusikia wewe unasemaje kulingana na hili ambalo limekuwa likiendelea. Pia of course utakuwa na tune in, lakini pia nitaanza kwenye platform ya kwanza kabisa ambayo ni platform ya YouTube. Nikianzia hapa nitakurudisha pia kwenye platform ya Instagram na platform nyingine, halafu pia wewe utaniambia kwa upande wako lipi ambalo unaliona linabidi lisimame kwa upande wa Rayvanny na lipi pia ambalo unahisi inabidi lisimame kwa upande wa Harmonize, kulingana na hiki ambacho pia wana HAS_BILLION amekuwa akishare pamoja na sisi kwa social media platform. Kwa nchini Tanzania, msanii ambaye anaongoza kati ya Harmonize pamoja na Rayvanny kwa upande wa platform ya YouTube, unaambiwa Rayvanny ndo msanii mkubwa maradufu kwa upande wa Harmonize kwa upande wa YouTube, na Rayvanny ni mkubwa maradufu kwa upande wa Harmonize kwa upande wa YouTube kwa kutumia vigezo vikubwa viwili tu. Kigezo cha kwanza ni upande wa idadi ya kazi ambazo wanazo, na kigezo cha pili ni upande wa subscribers ambao wamejaliwa kuweza kuwa nao. Nikianza na Rayvanny kwa upande wa akaunti yake ya YouTube. Rayvanny akaunti yake ya YouTube ina subscribers wapatao milioni 3 na elfu, wanaisema ni 0.18, of course ni 180,000. Kwa hiyo Rayvanny akaunti yake ya YouTube ina subscribers wapatao 3,180,000, na hii inampa nafasi Rayvanny ya kuwa mkubwa kwa upande wa Harmonize kwenye upande tu wa mtandao wa YouTube kulingana na ukubwa wa subscribers ambao wanao. It means kwamba ana ushawishi mkubwa zaidi ya ushawishi wa Harmonize kwenye upande wa mtandao wa YouTube peke yake. Tuinoti vizuri hii, sio kwamba Rayvanny ni mkubwa sana kuliko Harmonize, na sio kwamba Harmonize ni mkubwa sana kuliko Rayvanny. Kwenye upande wa vigezo vya subscribers, Rayvanny anapata priority ya kuwa msanii mkubwa kuliko Harmonize kwa upande huo tu, ambapo sasa hivi Rayvanny ana subscribers wapatao 3,180,000. Lakini pia Rayvanny amefanikiwa kuwa na video zipatazo 624. Nataka niseme na 54, no, ni 624 ndo idadi ya video ambazo kwa upande wake yeye anazo kwenye upande wa mtandao wa YouTube. So kwa upande wa subscribers iko hivyo. Tukienda kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa YouTube huu na tukaenda pia kwenye akaunti ya Harmonize na kutazama Harmonize kwa upande wake yeye iko vipi, upande wa subscribers umekaa vipi, na ukubwa wake pia tunaweka vipi kwenye hili. Hilo ndo jambo ambalo pia mwana HAS_BILLION nahitaji pia ulisikilize kwa umakini ili uweze kutofautisha kati ya Rayvanny pamoja na Harmonize kwenye upande wa subscribers wa YouTube wamekaa kwa nini pia ni mkubwa. Hivyo ndio vitu ambavyo nahitaji this time around Uweze kuvitambua na kuvifahamu pia, mwana HAS_BILLION. Akaunti ya Harmonize ambayo anatumia jina la HARMONIZE Harmonize ina subscribers wapatao 2,780,000. Ina 2,780,000. Hiyo ndo akaunti ya Harmonize kwenye upande wa YouTube, na huo ndo ukubwa wa Harmonize kwenye upande wa YouTube linapokuja swala la idadi ya watu ambao wamesubscribe, basi kwa upande wa Harmonize unakutana na idadi hiyo, ikiwa ndo idadi kamili ya watu ambao tayari wameshafanikiwa kusubscribe, na ikiwa ndo idadi kamili ya watu ambao wanamfuatilia, na ikiwa ndo idadi kamili ya watu ambao tayari wameshajiunga na jamii yake, na tuna uwezo wa kusimama na kusema kwamba hao ndo watu ambao yeye amejaliwa kuwa nao. Unaweza ukaona utofauti mkubwa ambao upo kati ya Harmonize pamoja na Rayvanny kwenye upande huo mmoja tu, ambapo tunakuja kuzungumzia upande wa subscribers. Nilikwambia Rayvanny ana subscribers 3,180,000, na kwa upande wa Harmonize ana 2,780,000. So upande wao hawa wawili unatofautiana kama hivyo. Rayvanny, it means kwamba ukichukua 3,180,000 ukatoa 2,780,000, unaweza ukaona utofauti wao ni wa subscribers wapatao 400,000 kamili. Rayvanny amemzidi Harmonize kwenye upande wa subscribers wapatao 400,000 kamili. So it means kwamba iwapo kama tukiassume Harmonize hana kabisa subscribers mmoja, Rayvanny tayari ana subscribers wapatao 400,000 kwenye mtandao wa YouTube, kitu ambacho gepu hili hatuwezi tukaassume kwamba halipo, ni gepu kubwa kuliko kawaida. Kwa wale ambao wanafahamu namna ya ugumu wa subscribers walivyo kwenye upande wa YouTube, basi wana uwezo pia wa kutambua namna ambavyo Rayvanny amepiga hatua kwenye upande huo wa subscribers. Lakini pia mwana HAS_BILLION ni kurudisha sasa kwenye platform za Instagram. Kwenye upande wa platform ya Instagram napo pia kuna mchuano mkali baina yao. Ukipata nafasi ya kuweza kufuatilia akaunti zote mbili, wote kila mmoja anamkimbiza mwenzake pale ambapo yeye anaweza. Upande wa akaunti ya Instagram, hapa naomba nianze na akaunti kubwa. Nitaanza na akaunti ya Harmonize kwa sababu ndo akaunti ambayo ni kubwa. Harmonize akaunti yake ya Instagram by this time around tayari imefanikiwa kuweza kuwa na wafuasi wapatao 7,300,000, 7.3 M, 7,300,000. Na hapo ndipo ambapo ukubwa wa Harmonize kwenye upande wa Instagram unapoonekana, na ana posti zipatazo 4291, amefollow watu wapatao 1054. Huo ndio ukubwa ambao Harmonize anao kwenye upande wa Instagram. Sasa kitendo cha kutimiza followers wapatao 7,300,000 sio jambo la kawaida kiukweli, ni hatua kubwa sana ambayo Harmonize amefanikiwa kuweza kuipiga, na ni moja pia kati ya ishara ambayo inaonyesha kwamba yeye pia ni mkubwa kwa kiasi hicho. Lakini pia tukienda kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram wa Rayvanny, na yeye pia kwa upande wake Rayvanny amefanikiwa kuwa na followers wapatao 7,100,000. Rayvanny ana 7,100,000. So ukipiga utofauti baina yao utaona kwamba Harmonize ana 7.3 M na Rayvanny ana 7.1 M. Kwa hiyo wanachuana na wanatofautiana followers wapatao 200,000. Harmonize amempiga gepu Rayvanny kwa followers wapatao 200,000. Na hapa ndipo ambapo una uwezo wa kusimama na kuweza pia kutoa tofauti wao ya kwamba nani ni mkubwa. Na of course mwana HAS_BILLION, kuna issue pia ya ushawishi baina yao, nani ambaye ana ushawishi. Kuna issue pia ya namna ambavyo wanafanya kazi, vyote hivyo vipo. Lakini kwa upande wako mwana HAS_BILLION, niambie huu mchuano unasimama upande wa nani?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.